Hawa jamaa wa kibiashara wakisema warudishe ule ukaribu wao tena, kuna namna hamu, raha ya mashabiki itapungua, kwa sababu ukiangalia ukubwa wa Harmonize pamoja na mambo mengine umetokana na yeye kuwa na uhasama na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna amani kati ya watu wawili, kuna namna hamu ya kuwasikiliza kutoka mashabiki itapungua kwa kiasi fulani, japokuwa actually tayari wana fan base yao, lakini research zinaonyesha kwamba panapokuwa panatokea uhasama kati ya msanii huyu na huyu, na kama wakiwa powerful, ndio hamu ya watu kuwasikiliza inakuwa kubwa zaidi. Ni tofauti sana na wasanii ambao unakuta anafanya vizuri lakini hafananishwi na mtu yoyote, hashindanishwi na mtu yoyote. Kwa hiyo kunakuwa kuna ile hata ile hamu ya kutaka kumsikiliza anapokuwa anatangaza jambo inakuwa ngumu. Okay, wanaweza wakawa wako sahihi na vile vile wanaweza wakawa sio sahihi, kwa sababu uzuri ni kwamba Harmonize amekuwa ameshaielewa industry inahitaji nini. Kwa sababu kuna muda ana trend, lakini ha trend kwa sababu ya kuhasama na Diamond, ana trend labda kwa sababu amemintroduce msichana mpya ama ameongea kauli fulani na nini. Kwake yeye, kwa sababu tayari anajua industry inahitaji nini, itakuwa ni ngumu kushuka eti kwa sababu yuko karibu na Diamond. Lakini ukaribu wake na Diamond kwa sasa, akitaka uwe hivyo, utakuwa una madhara, utakuwa hauna faida ukilinganisha na yeye akiwa mbali naye.